Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na wamezuka wapi? Wanatumia mitandao ya kijamii, mara Twitter, mara nini, kukichafua chama na serikali. Serikali ina wasemaji wake, nadhani wameamua kuyapuuza. Mimi siwezi kupuuza kwa sababu hiki ni chama ambacho kinaongoza nchi, lakini kina rekodi iliyotukuka. Yuko mtu anajiita kigogo, kasema katibu wetu kafa kule Rombo, kijana wa watu yuko mzima, analea mtoto wake, imebidi atoke kujitetea, mimi niko hai, wapuuzeni hao. Jamani, mitandao ya jamii iwe na taarifa za kujenga na taarifa ziwe za kweli. Kwa hiyo wapuuzeni watu wanaoiandika CCM kwa kutumia akaunti zinaitwa Kigogo, na ushahidi ni pale aliposema kiongozi wetu, mtendaji wetu wa Rombo wa jumuiya kafa kwa corona, wakati kijana wa watu tena mdogo yuko hai na mke wake na mtoto wake, na ameendelea kuandika mambo ya ajabu ya hovyo kuhusu chama. Yapuuzeni wananchi, yapuuzeni. Msemaji wa chama ni ndugu Polepole. Kama mambo ni machafu, ni ya hovyo yanahusu chama, tutatoka tukiri, tujisahihi, kwa sababu sio chama cha malaika, lakini tusichafuliwe. Na sisi pia tutumie vizuri mitandao, kwa sababu pia baadhi ya wana CCM wanatumia mitandao kuchafuana na kuwachafua wengine, na wanatumia vyombo vya habari kuchafuana na kuchafua watu wengine. Madaraka hayatafutwi kwa hila. Uongozi hautafutwi kwa hila, natafutwa kwa sifa ulizonazo.
Lakini tunafahamu katikati ya vita hii pia wenye nongwa wamo, si wale wa ndani lakini pia wa nje. Rai yangu tuwapuuze. Tunaye rais mmoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Wasemaji wengine, ndugu wa Tanzania, nje ya wale ambao wameelezwa, rais mwenyewe, waziri mkuu, waziri wa afya na waziri wa afya wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na msemaji wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano, hao wengine wanaotafuta umaarufu wa bei nafuu katikati ya shida, tuwapuuze. Wako watu hapa Tanzania ni vizuri mkawafahamu, kutoka vyama vya upinzani, kwa sababu kweli hatunaga watu wenye matatizo mara nyingi, ni hasa hasa kutoka vyama vya upinzani, na ningependa ifahamike hivyo. Kwa kweli hatuna shida nyingine sisi kwa maana ya kukaa pamoja kama taifa, isipokuwa watu hawa walikwenda mbele wakasema, baadhi yao, si wote, tufungiwe ndani, tuufunge mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Arusha, jiji la Dodoma, funga. Halafu tukifungiwa ndani, nauliza mama lishe angepata chakula wapi? Maana tuko watu tunaokula katika nchi hii zaidi ya milioni 55 tunaokula kila siku, zaidi ya milioni 55 tunaokula kila siku. Ungetufungia sisi, hivi kweli serikali ingeweza kutulipa mshahara watu milioni 55 kwa muda gani? Lakini hawa ni viongozi wa vyama vya kisiasa, wapo hata leo, mnawajua. Sijui mara moja mi hutaja watu hapa, lakini napenda tu niseme ninyi mnawafahamu. Wako hapa wamesema bwana tufungiwe sisi ndani. Lakini wanaposema sisi tufungiwe, si wao wabunge? Rais Magufuli na serikali ya CCM ilikuwa inaendelea kuwalipa wao mshahara. Walisahau ya kwamba wanajeuri ya kusema kwa sababu serikali ya CCM inawapa mshahara kila mwisho wa mwezi, wana milioni zao za kutosha kuweza kutuambia sie tusiokuwa na mshahara wa uhakika tunajitafutia riski wenyewe. Hatuwezi kusurvive bila kwenda kutafuta riski kwa siku. Lakini wakasisitiza tufungiwe. Hivi Zitto anaposema si tufungiwe, si ana mshahara ule milioni kadhaa? Hata akijifungia ndani atanunua vitu kwa M-Pesa na Tigo Pesa na wenzake wote. Vipi mamalishe wa Kibirizi?
Vipi mama lishe wa Kigoma Ujiji akafungiwe ndani naye anapokea mshahara? Watanzania mwelewe. Akatoka ndugu Mbowe, tunamfahamu na mimi nashukuru sana kwa sababu hata wabunge wake wamelidhihirisha hilo. Yule bwana kiongozi wa kiimla, napenda kutumia Kiswahili, kiongozi wa kiimla, wale wamesoma shule ya msingi, yule ni kiongozi wa kiimla kweli kweli. Anaamua hata mustakabali wa afya ya mtu mmoja mmoja, ugonjwa jambo la mtu binafsi. Sasa Mbowe anamwambia kila mbunge wake, kuanzia leo mtakaa nyumbani. Mimi sikumshangaa Mbowe kwa sababu hata rais alipokuwa anazindua bunge awamu hii ya 5 aliwaambia simama toka nje. Wale jamaa wakasimama wakatoka nje. Na wakati mwingine akawaambia funga mdomo na plasta, wakafunga mdomo na plasta. Kwa ni imekuwa ni desturi yake. Kwa hata aliwaambia watu kaa nyumbani siku 14, hakuna kwenda bungeni. Akijua si yeye anawalipa mshahara wa ubunge. Nachojaribu kusema watu hawa hawana dhamira njema na Watanzania. Katikati ya beza beza zao, Rais Magufuli aliendelea kututia moyo na kutokufunga mipaka na kuachilia huduma za msingi ziendelee. Tunampongeza kwamba sasa watalii, ndege kubwa imekwisha ingia, ili sisi tuendelee kupokea mpunga kama kodi, ili tuendelee kusomesha watoto wa Kitanzania na kuwezesha wamama wa Kitanzania wapate huduma za afya katika vituo vya afya ambavyo tunavijenga kote nchini Tanzania. Tungalikuwa tumefungiana leo, huo msala hapa Tanzania mimi nilikuwa siko tayari kuuona. Tunasema asante sana kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Maisha lazima yaendelee. Chama kinapenda pia chenyewe kutoa shukrani kwa waumini wote wa dini ya Kiislamu, waumini wote wa dini ya Kikristo na waumini wote wa dini mbalimbali, ziko zile zinatambuliwa katika nchi yetu, na madhehebu yote, kwa kuungana na rais kuliombea taifa kwa siku 3 mpaka Mungu akajibu maombi yetu. Ndugu waumini mbalimbali, Chama cha Mapinduzi kinasema asanteni sana. Chama kwa umahususi, kwa unyenyekevu na kwa heshima kubwa, tunapenda kutoa shukrani kwa wahudumu wetu wa afya, wahudumu wa afya, wauguzi, maafisa tabibu, madaktari, madaktari bingwa na wote wanahudumu katika sekta ya afya kwa moyo mmoja, kwa uzalendo na kujitoa, kwa kuendelea kuwa mstari wa mbele wakati wote mchana na usiku katika uwanja wa mapambano dhidi ya korona chini ya uongozi wa Amiri Jeshi Mkuu na wasaidizi wake wote katika mapambano haya, akiwemo Waziri Mkuu na waziri wetu wa afya wa Jamhuri ya Muungano na wa Zanzibar. Chama kinatoa shukrani kwa Watanzania wote, wakulima ambao wako watu hawatasema asante kwenu kwa sababu wanawakumbuka wakati wa kuomba kura, lakini chama leo kinatoka na kusema asante wakulima wa Tanzania, mliendelea kulima machungwa, malimao, ndizi, maparachichi. Yote haya hata wengine waligeuka kuwa wasehemu wakulima na wachuuzi. Niliona pia hata biashara ya miti ya miarobaini ikitembea huku na kule kwa ajili ya utaratibu ule wa kujifukiza. Tunawashukuru sana wakulima, tunawashukuru sana wafanyabiashara na wajasiriamali mlioendelea kutoa huduma. Tunawashukuru sana wavuvi. Tuliambiwa kula dagaa na samaki kunaimarisha kinga ya mwili. Dagaa na samaki ziliendelea kuwapo sokoni. Isingalikuwa ninyi, hali yetu isingekuwa njema kama ilivyo sasa. Tunawashukuru wote wachapakazi wa viwandani na maofisini mlioendelea na majukumu yenu halali ya kuwahudumia Watanzania, lakini pia ya kujiletea kipato. Chama cha Mapinduzi kinapenda kutoa kauli na rai kwa serikali kwamba Wizara ya Afya Iendelee kujikita katika kuweka usimamizi mzima wa mapambano dhidi ya ugonjwa huu, lakini pia kuendelea kujenga na kutoa elimu, kujenga ufahamu na kutoa elimu kwa umma juu ya lishe inayojenga, kuimarisha mwili na kuongeza kinga ya mwili. Tumejifunza kwamba inawezekana tunatakiwa vyombo vya habari chini ya uongozi wa Wizara ya Afya na wataalamu wa lishe tuendelee kufundishana mara kwa mara kama ilivyokuwa mwanzo. Tulipata kuwa na utaratibu hapa katika redio hapa Tanzania, tunafundishana kuleni chakula bora cha kujenga mwili na mambo kama hayo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.